Leo nataka kuwasalimu wapendwa katika jina lake Yesu Kristo. Huu ni mwaka ambaye ni mwaka wa neema, kulingana na vile ambaye Roho wa Mungu anazungumza. Ni mwaka wa neema, na si wa neema kwa kila mmoja, ni wa neema kwa wale ambaye wanaompenda Kristo, ni wa neema kwa wale ambaye wanaompenda huyo Mungu ambaye ni Mungu wetu, Mungu mwenye uwezo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mungu ambaye aliyeweza kutuumba na kutuweka hapa chini ya jua. Ninawashukuru kwa sababu ni siku ya kwanza ya mwaka huu ambaye tunataka tunene neno pamoja. Sijakuwa na uwezo, sikuwa nimefika katika online, lakini sasa nimeingia kiwa mzima mzima. Siku ya leo nataka tukaweze kujifundisha kitu moja ambaye ni muhimu maishani mwetu. Na hicho kitu ni kitu ambaye ni ya maana sana, ambaye inaitwa ufunguo. Nataka tujifunze kuhusu ufunguo. Ufunguo ni nini? Ufunguo nafungua wapi na ufunguo nafunga wapi katika mwaka huu? Na ninaamini ya kwamba kupitia Mungu aliyetuumba na aliyeniita, kuna jambo jema ambaye anaenda kutenda katika maisha yetu. Katika kitabu cha Isaya 22 kuanzia mstari wa 21, maandiko inasema ya kwamba nitampisha pasi lako rasmi, nitamfunga mshipi wako na kumpa mamlaka yako. Yeye atakuwa baba wa watu wa Jerusalem na ukoo wa Yuda. 22. Nitamwekea mbekani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi. Akifungua hakuna atakayeweza kufunga. Akifunga hakuna atakayeweza kufungua. Ninamwimalisha Eliakim kama kikingi kilichofungiwa mahali salama, naye atapata heshima, utukufu katika ukoo wa wazee wake. Kuna siku nilikuwa nikifundisha kuhusu madhabahu ambaye yale Mungu ambaye amejenga katika nyumba zetu, ama Mungu amejenga katika ukoo zetu. Mungu amefunga, ametuwekea madhabahu ambaye ni minara ama ni pikingi ambaye asiwezi sikatingishwa na mtu yeyote, ambaye kile kikingi ambaye ni kama kile kiliwekwa katika nyumba ya Daudi. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi aliweza kuwekewa ufunguo katika mabegani mwake, na maandiko yanasema ya kwamba hiyo ufunguo aliwekewa ni ufunguo kile ambaye Daudi anafungua hakuna mtu wa kukifunga. Tena kile Daudi ambaye amefunga hakuna atakayeweza kukifungua. Na maandiko yanasema ya kwamba amewekwa ni kama kisiki ambaye kimewekwa katika familia, katika ukoo wa wazee wake. Tunaona kama mtu anaitwa Daudi alitokea katika nyumba ya mjane ambaye ni akina Ruth na Naomi. Na hapo ndio Yesu alikuja kusaliwa. Katika hiyo ukoo ndio Yesu alisaliwa. Watu wengine labda tulisaliwa katika mboma ambaye asina isi funguo, ambaye ni funguo za baraka. Kuna mboma zingine ambaye hasina funguo ni kwa sababu ya kufungua watu wengine. Hapana, hata wao wenyewe walijifunga bila kujua. Siku ya leo nimekuja kukwambia kitu kimoja. Tuna ufunguo sasa ambaye Mungu ametupatia. Ufunguo wa kwanza ambaye Mungu alitupatia, ambaye ni kufungua baraka zetu katika jina lake Yesu Kristo. Na maandiko yanasema ya kwamba kile ambaye tumefunga hakuna mtu atakayeweza kukifungua. Na ndiposa akasema nitamuimarisha Eliakim kama kikingi kilichofungiwa, kikingi kilichofungiwa mahali salama, naye atapata heshima, utukufu katika ukoo wa wazee wake. Wakati Mungu amekuweka katika kikingi katika familia, wakati Mungu amekuweka kama kikingi katika kazi yake Mwenyezi Mungu, Mungu hataki mahali pale uweze kutingishwa na mtu yeyote. Amekuweka katika kikingi mahali pale ni kwa sababu amekuangalia katika moyo wako, akaona wewe ni mtu ambaye unaweza kusimama na kutangaza injili yake bila kuangalia kando.
Na ndiposa akasema kile kikingi ambaye nikimeimalisha mahali hapa, nimekiweka mahali salama. Anajua mahali amekuweka salama, huwezi ukatingishwa na mtu yeyote. Mungu wa mbinguni, angalia Job, ulituweka mahali ni kwa sababu ya neno lako. Ulituweka mahali kama kikingi ambaye ni kiko salama katika ukoo wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, lakini tulikuja tukatishwa na tukaondoka mahali pale. Kuna jambo moja ndugu yangu na dada yangu, nimesoma katika mwaka huu ambaye nimeweka maagano na Mungu, nikasema ya kwamba saa hii nataka kusikia vile Mungu anasema na sio vile watu wanasema. Kile kikingi ambaye Mungu ameweka ndani yangu nataka kukisimamisha mahali palipo imara ambaye ni kwake Mwenyezi Mungu. Nikimuita ananiitika. Kwa sababu anasema yeye halali, anasema wala yeye huwa asinzii. Hapana, yeye si mwanadamu akanena uongo. Hapana. Kwa nini tunakaa tukisitasita? Tunakaa ni kama tunajielewa, hatujielewi. Kwa sababu hata Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia, yeye hapendezi na watu ambaye ni tangatanga. Unakuta mtu anatangatanga hapa, anatangatanga pale, na hakuna vile unaweza kutoa kikingi mahali umewekewa salama ukakipande mahali pengine, haiwezekani. Labda uache kikingi chake Mwenyezi Mungu, uende kwa uhalifu wako, uende uharibu kila kitu, Mungu aweze kukupatia ghadhabu yake ukiwa kule kwenye umetoka mbali na kile kikingi Mungu alikuwekea. Ule ufunguo ambaye Mungu ametuwekea katika mabega yetu. Na ndiposa unaona wakati mwingine tunaamini ya kwamba Mungu ambaye nikimuita ananiitika. Ananiitika kwa nini? Kwa sababu ile jambo ambaye nimefungua mbingu nikilihitaji linafunguka. Na kuna mtu ako na uwezo wa kuchukua ile funguo ati aende akafunge mbingu ni kwa sababu yangu? Hapana. Labda mimi mwenyewe nijifungie, ni kwa sababu Mungu kuna mahali aliniweka katika kile kikingi nikiwa nimesimama mahali salama, na hapo ndio anakuja kuniangalia, na sitaweza kuwa na ile excuse ya kusema ati ni mtu fulani ambaye alinitoa. Hapana, kwa sababu Mungu amekuita ukiwa peke yako. Angalia saa hiyo ukuwe na urafiki na Mungu nyinyi wawili. Angalia saa hiyo usikize Mungu yeye mwenyewe bila kusikiza mtu mwingine. Tunaona walifanya nini? Watu wote wa jamaa yake, wadogo kwa wakubwa, walijitengemeza kwake kama chungu na vikombe vilivyo tundikwa kwenye kikingi. Hao watu walienda wakajiweka ni kama vikombe zimewekwa katika ile kikingi. Kile kikingi ambaye kimesimama mahali pale hakibanduki, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba kile kikingi ambaye kimewekwa mahali pale kimewekwa mahali salama. Kwa hivyo naye hao watu ambaye Daudi alikuwa akiwaongoza, Isaya alikuwa akiwaongoza, maandiko yanasema ya kwamba walienda wakajiweka kama vikombe, bila ambao wanakanga vikombe mahali, kujiweka kama we kikombe mbele za Mwenyezi Mungu, au ondoki mahali pale, na unajua kikombe hapo haiwezi kaanguka. Akawekwa pale kama chungu ambaye ni chungu Mungu anayekitumikia, ni chungu ambaye Mungu anakitazama, kwa sababu wewe mwenyewe umesimama pale katika kile kisiki Mungu ambaye aliweka. Tutakaa aje tukiwa tunakuwa tunatishwa, tunaambiwa Yesu ako kule unakimbia, tunaambiwa Yesu ako hapo unakimbia, na ile kikingi unajua si mahali kikingi kimewekwa, akiwezi kikapanduka, kikingi ambaye ni Mwenyezi Mungu alikiweka. Mstari ni wa 25. Lakini siku moja kama vile kile kikingi kilichofungwa mahali salama kitalekea kwa uzito, Eliakimu naye atapoteza mamlaka yake ya jamaa zake wote watapaki bila msaada. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Wakati Mungu amekuweka katika kile kikingi, Mungu anasema ya kwamba ukiwa pale utaweza kulisha watu wa jamii yako, utaweza kulisha watu wengi, kwa sababu kile kikingi kimewekwa salama, hakiwezi tingika mahali pale. Lakini kile kikingi kikikuja kilekee kwa sababu ya uzito wa mambo ya dhambi, maandiko inasema ya kwamba ule Eliakimu, maandiko inasema ya kwamba hatanyang'anywa yale mamlaka sasa, hatanyang'anywa yale mamlaka na watu wake watabaki bila msaada yeyote. Na ni Mwenyezi Mungu ndio amesema. Hizi funguo ambaye Mungu ametukabidhi huwa tunasitumia kufungua wapi? Hizi funguo ambaye Mungu ametukabidhi Huwa tunasifungua kwa njia gani? Hebu ndugu yangu ujiulize na mimi nijiulize. Kwa sababu kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anatutazama, kuna Mungu anataka kutuangalia. Alituweka mahali pake salama ni kwa sababu ya neno lake. Alituweka mahali pake salama ni kwa sababu ya kumhudumia, ni kwa sababu ya kuhudumia huyu Mwenyezi Mungu. Ametuweka kama kikingi mahali salama ni kwa sababu ya kutangaza Injili. Lakini wewe umetoka pale ukaanza kwenda kufanya mambo yako, kile kikingi kikaanguka, kikalekea, kikaanguka, ukanyang'anywa yale mamlaka, ukabaki tu ukiwa umening'inia, unaanza kujipuatilisha, unaenda kusimama unasema hata mimi sasa ni kikingi, na unaanguka. Watu wa Mungu, kuna Mungu katika mbingu. Watu wa Mungu, tunafaa tujue ya kwamba kuna Mungu ambaye anatutazama. Haijalishi umetoka ukoo gani, haijalishi umetoka katika mazingira gani, haijalishi ulilelewa wapi, kinachojalisha ni kwamba Mungu amekuweka kama kikingi mahali salama. Kuna Mungu. Lakini tunakaa wakati mwingine tunaanza kujidharau. Unasema sitatangaza injili ya Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi si kama mtu fulani. Sitatangaza injili ya mtu fulani ni kwa sababu huyo mtu, hiyo nyumba ndio Mungu alijenga ikiwa ni hiyo nyumba ya kutangaza injili. Hapana, Mungu alituita hata kabla hatujazaliwa, lakini watu wengine vikingi zetu tukasibebesha dhambi zikaanguka mpaka tukashangaza ulimwengu. Na maandiko yanasema ya kwamba tutawajua kwa mazao yao, tutawajua kwa maneno yao, tutawajua katika mazungumzo yao, kama Mungu ako ndani yetu ama Mungu alitoka kikingi kikaanguka. Tumekabidhiwa funguo. Hizi funguo tunafanya kazi namna gani nazo? Hizi funguo ambaye tunafungua nazo, tunafungua nini? Huyo ufunguo, labda Mungu alienda na huyo ufunguo, ukabaki tu na kitu naita ufunguo, unasema ninafungua, lakini mbingu ambao unafungua haifunguki. Kuna Mungu katika mbingu. Na hakuna kitu kiko na raha, ndugu yangu, dada yangu, kukaa ndani ya Mungu. Na Mungu anakaanga katika hii hekalu ambaye ni miili yetu, ambaye ni roho zetu. Hapo ndio anakaa, akaangi katika chumba. Na ndiposa unaona watu wengi walipoteza funguo. Saa hii wanafanya mambo yale ambayo yanakuja mbele yake Mungu. Ukishapoteza funguo zake Mwenyezi Mungu, utafungua amani namna gani? Utafungua baraka namna gani? Utafungua neema yake Mwenyezi Mungu na nini? Unakuta umepaki kitu ambaye hakina mwelekeo. Unaanza kwenda kutafuta nguvu zangu zilienda wapi? Wacha niende nikatafute huku, nasikia kule mtu anaombewa anajazwa nguvu, wacha nikimbie. Kwa nini unaenda kukimbia? Na Mungu ambaye mtumishi wa Mungu, Mungu amekukabidhi ule funguo, uko katika mabega yako. Uko na uwezo wa kufungua kila mahali. Uko na uwezo wa kufungua baraka yoyote. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anatutazama. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anaangalia ile funguo alitupatia. Tunafanya kazi naye namna gani? Eliakimu akaambiwa, lakini wakati ule kile ambaye kitatingika kianguke kile kisiki, kaa ukijua mamlaka yako itakuwa imeondoka. Mamlaka yako itakuwa imeondoka. Hautaweza kusaidia familia yako, hautaweza kufanya jambo lolote. Na ni ukweli. Na Mungu akamalizia kusema, na ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Ni mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Huu mwaka wa 2025 unataka Mungu akuwekee kikingi yako wapi? Unataka kikingi chako kiwekwe kikiwa kimelekea, ama unataka hilo kicho kikingi kiwe kimewekwa mahali salama? Kwa sababu mahali salama hakiwezi kikatingika. Hata upepo wa aina gani ukija hauwezi ukatingika. Ndugu yangu, dada yangu, huyo ni ufunguo namba 1. Ufunguo wa kwanza ambao unaweza kufungua maisha yako, ambao unaweza kufungua watoto wako, ufunguo ambaye unaweza kufungua baraka, ufunguo unaweza kufungua maisha mema, ni ufunguo huyo namba 1. Ufunguo Mungu ambaye ametukabidhi.
Ufunguo Mungu ambaye ametuwekea katika mabeka yake nyumba ya Daudi, ambaye tunaweza kufungua, ambaye ni Yesu Kristo, tunapomtazama katika msalaba. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anayetupenda, kuna Mungu anayetupenda, Mungu ambaye ni mwaminifu. Mungu wetu si kama mwanadamu. Mungu wetu ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kama yeye. Jina lake litukuzwe na jina lako likainuliwe, kwa sababu hakuna Mungu mwingine. Ninawapenda kila mmoja na ninaamini ya kwamba kama kuna mtu atakubali kwa moyo wake kuchukua ule ufunguo wa kwanza, atamuona Mungu, na Mungu wa mbinguni akawatende mema na akawainue, kwa sababu kuna Mungu kila wakati na kila saa. Amen and amen and amen. Asante Mungu.